Wote unasema Tanzania mpya inakuja. Awe Magufuli hatukumwombea au tulimwombea, inakuja. Kwa sababu anayeleta ni Mungu kupitia watu. Lakini kwa Mungu mzoga unatoa asali. Mimi nasema mimi wazi. Hata wakati wa uchaguzi mimi nilikuwa simpendi Magufuli. Wale watambaaji sikieni, nilikuwa simpendi Magufuli. Yeye kama Magufuli binafsi mimi sikuwa na tabu naye. Lakini nilikuwa na tabu na hiyo kitu inaitwa CCM. Wala sikutegemea kwamba atakuwa rais. Na nilikuwa nasema Mungu aje mtu mpya asiyetoka CCM. Ndio maana ukuniona mimi mahala popote nimesema hiyo kitu nzuri. Mimi nasemaga kweli. Naona watu wanaanza kukodoa macho. Kodoa vizuri. Mimi sikuwa naipenda CCM. Yaani nasema mimi, siwasemei nyie, mimi nilikuwa napenda yani iondoke kabisa. Kwa nini? Kwa nini nilikuwa napenda hivyo? Ya sababu zenyewe alizozisema Magufuli alipoingia madarakani. Kwa taarifa yako, tulikuwa tunamjua yeye mchapakazi, lakini hata kama akiwa rais, hili dudu hili. Akasema rafiki yangu Mheshimiwa Mbowe kwamba hata malaika mtakatifu akishuka ndani ya jitu hili anakuwa ibilisi. Malaika Gabrieli ukimshusha pale baada ya sasa jini. Tanisamee watu mnaopenda hiyo kitu. Lakini mimi ni mtumishi wa Bwana. Huwa nasema ili watu wapone. Na hata watu wenyewe tulikuwa tunatamani jamani jamani hii kitu iondoke. Lakini hiyo kitu imekuja tena. Bahati nzuri akachaguliwa Magufuli yule pale. Tukaanza kuangalia Magufuli huyo, Magufuli huyo, Magufuli ni mkali. Halafu anawashughulikia wale wale wa upande ule waliomchagua. Unaelewa sasa? Hana simile, yani anapiga tu. Nikasema wiki iliyopita kwamba kama Magufuli ni anawachakaza kweli, anatakiwa ajue wale wengine anaowachakaza wale waliumizwa na yule, kwa sababu kwamba anaelekezwa. Nikasema hivyo, nakumbuka. Mimi nasema, mimi natoa maelekezo ya familia yangu. Kwa hiyo kama umekuja hapa bahati mbaya, mimi naongea na familia, mimi ni baba wa familia. Ufufuo na uzima ni familia. Wanafamilia wote mlio Marekani na wote mlio Uingereza na wote mlio Ujerumani na wote mlio Asia na wote mlio Marekani, Amerika ya Kusini, sikilizeni, na wote mlio Tanzania. Hatukutegemea. Akatoka mle ndani na sisi ni rais. Tukasema pamoja na kwamba hatukupenda hicho chama hicho, lakini ametoka rais. Tukasema rais akitoka ni rais. Na ameanza kufanya kazi ambayo kwa kweli inatupa matumaini. Tanzania mpya inakuja. Kwa nini nimesema hayo? Nimesema hayo kwa sababu rais sikiliza kwa makini sasa. Rais Magufuli kaingia madarakani siku 60 za mwanzoni. Akagundua ile flow meter inayoleta mafuta kutoka nje ya nchi. Ile flow meter, zile meli za mafuta zinaletwa, sasa zinapaki pale, ile flow meter ya kuhesabu huyu aliyeleta mafuta ameleta kiasi gani ili achajiwe ushuru kiasi gani, flow meter haifanyi kazi. Ina maana mafuta yote miaka 5 yanaingia nchini, yanaingia bila kulipiwa ushuru kwa miaka 5. Nikasema huyu bwana ameingia, amegundua ndani ya siku 60 amegundua haya. Aliyekuwa kwenye nafasi hiyo ndani ya miaka 10 alikuwa hajaona? Jibu nikasema alikuwa kimya. Nikasema kimya ina tafasiri yake. Tafasiri ya kwanza, I'm comfortable. Tafasiri ya pili, nimekuruhusu. Tafasiri ya tatu, usiguse hapo, ni mali yangu. Unaona? Alafu ndani ya siku hizo hizo akaona makonteina. Makonteina zaidi ya 2000 na ushehe yametoroka bila kulipa ushuru, na makonteina yale yalishaletwa hata kabla yeye hajawa rais. Inawezekanaje makonteina 2000 yalete na yapenye? Usalama wa taifa wapo, polisi wapo na wasijue? Jibu ni kwamba polisi walikuwepo na walikuwa wanajua, usalama wa taifa walikuwepo na walikuwa wanajua, lakini hawawezi wakayakamata kwa sababu ni ya yule mzee. Ni ya yule mzee. Hiyo ndio tafasiri yake. Hebu jiulize, rais amesema amekamata wafanyakazi hewa. Wafanyakazi hewa maelfu. Yule mwingine aliyetoka alikuwa hawaoni. Na kuuliza, alikuwa hawaoni? Alikuwa hawaoni? Unanisikia vizuri? Sasa kwa nini nimesema hayo? Sikiliza vizuri. Nimesikia sasa kwamba Chama cha Mapinduzi kwa utaratibu wao mwezi huu wa 6 ndio wanatakiwa wamkabidhi Magufuli uwenyekiti.
Wa chama chao, ili awe na kofia mbili, awe mwenyekiti na awe rais. Lakini nimepata taarifa zangu za kiufufuo. Sikiliza vizuri. Sikiliza vizuri. Nimepata taarifa zangu za kiufufuo kwamba wale waliokuwa wanaleta makonteina bila kulipa ushuru, wale waliokuwa wameharibu flow meter, wale waliokuwa wametengeneza wafanyakazi hewa, wale waliokuwa wameharibu nchi, wakisimamiwa na yule babu yao, wanapita nchi nzima sasa hivi. Wanapiga kampeni wakisema, bwana, tulete hoja kwamba hakuna haja ya Rais Magufuli kuwa mwenyekiti wa chama. Tusimpe mwenyekiti wa nini? Wa chama. Kwa nini? Kwa sababu anatutumbua tumbua sana. Ametumbua NIDA, ametumbua huku, ametumbua huku, tusimpe mwenyekiti wa chama. Sasa sikiliza mimi nikwambie. Sikiliza niseme. Hebu kama nataka niseme, sema amen. Sikiliza niseme. Sisi hatukumtaka Magufuli, lakini Magufuli kaja, tumekubali. Nyie wale wa CCM Magufuli wenu leo ameanza kufanya kazi, mnasema mnyime mwenyekiti wa chama ili muendelee na uharibifu. Nasema hivi, Magufuli nisikize mimi na watu wako. Kama watabadilisha wakunyime mwenyekiti wa chama, na wewe waambie hivi, ninabadilisha sheria kuanzia leo, rais aliyekuwa madarakani atashtakiwa kwa makosa aliyoyafanya akiwa madarakani. Narudia tena. Narudia tena. Narudia tena, namwambia Rais Magufuli kwamba kwa sababu wewe Rais Magufuli umetokea ndani ya chama hicho hicho, unafanya mema ambayo hata sisi ambao hatukukupenda tumekupenda, hata ambao hatukuchagua tumekuchagua, lakini hao watu wa familia yako wao sasa wanataka wafanye hila wasikupe wenyekiti. Nakwambia hivi, kama wakifanya hila hiyo wasikupe wenyekiti, waachie wenyekiti wao. Na wewe fanya hivi, mwambie waziri wa sheria na katiba apeleke mswada bungeni kwamba sasa kuanzia leo rais atashitakiwa kwa makosa aliyoyafanya akiwa rais. Waondolee kinga, alafu wapeleke mahakamani. Wewe peleka mswada kwenye bunge na wapinzani watakubali. Wapinzani watakubali. Sema bwana, mimi ni rais, nimeamua kuleta mswada, rais aondolewe kinga yale makosa ambayo rais aliyoyafanya akiwa rais, nikiwepo na mimi kama nitafanya makosa, kuanzia sasa tunaondoa kinga, ashtakiwe. Halafu sasa uanze na wale walio, uanze na tembo. Useme kwamba miaka 10 iliyopita Tanzania ilikuwa na tembo 410,000. Baada ya miaka 10 tembo wamebaki 10,000. Kumbuka, ukimya maana yake I am comfortable. Ukimya maana yake it is mine, don't touch it. Ukimya maana yake nimeruhusu. Kwa Magufuli kama wanafanya hivyo, na wewe amua, naondoa kinga. Alafu tuanze kufuatilia wale tembo 400,000 na ushehe waliopotea miaka 10 wamekwenda wapi. Alafu ile flow meter iliyokuwa inatoa mafuta na rais yupo ilikuwaje? Alafu makontaina yale yaliyokuwa yanapita hewa na rais yupo ilikuwaje? Alafu wafanyakazi hewa waliotia hasara na rais alikuwepo ilikuwaje? Na wewe wakamate pale, wanyoshe pale, wataachia. Ukiyasikia maneno yangu mimi unaishi. Mimi naongea na rais sasa. Kwa nini wanataka wamnyang'anye wenyekiti? Na mpango ule wanazunguka nchi nzima, wako busy sasa hivi, wanapita wale wenye makontaina wanapita. Unajua sasa hivi hakuna haja ya kuwa na kofia mbili, hakuna sababu ya rais kuwa mwenyekiti wa chama. Tutenganishe, mwenyekiti awe yule yule aliyemaliza, alafu rais awe yeye. Waambie sawa, nimekubali, nitapeleka bili bungeni, naondoa kinga sasa kwamba rais atashtakiwa kwa makosa aliyoyafanya akiwa rais. Na waambie bili hiyo inakwenda bunge lijalo. Ushauri wa pili, Mheshimiwa Rais, Unaona yule mkubwa yule ndiye anayeongoza zoezi la kusema eti wewe usiwe mwenyekiti, wakati yeye alikabidhiwa mwenyekiti bila ya matatizo aliondoke. Lakini hiyo kitu imekuja tena. Bahati nzuri akachaguliwa Magufuli yule pale. Tukaanza kuangalia Magufuli huyo, Magufuli huyo, Magufuli ni mkali. Halafu anawashughulikia wale wale wa upande ule waliomchagua. Unaelewa sasa? Hana simile, yani anapiga tu. Nikasema wiki iliyopita kwamba kama Magufuli ni anawachakaza kweli, anatakiwa ajue wale wengine anaowachakaza wale waliumizwa na yule, kwa sababu kwamba anaelekezwa. Nikasema hivyo, nakumbuka. Mimi nasema mimi natoa maelekezo ya familia yangu. Kwa hiyo kama umekuja hapa bahati mbaya, mimi naongea na familia, mimi ni baba wa familia. Ufufuo na uzima ni familia. Wanafamilia wote mlio Marekani na wote mlio Uingereza na wote mlio Ujerumani na wote mlio Asia na wote mlio Marekani, Amerika ya Kusini, sikilizeni, na wote mlio Tanzania. Hatukutegemea. Akatoka mle ndani na sisi ni rais. Tukasema pamoja na kwamba hatukupenda hicho chama hicho, lakini ametoka rais. Tukasema rais akitoka ni rais. Na ameanza kufanya kazi ambayo kwa kweli inatupa matumaini. Tanzania mpya inakuja. Kwa nini nimesema hayo? Nimesema hayo kwa sababu rais sikiliza kwa makini sasa. Rais Magufuli kaingia madarakani siku 60 za mwanzoni, akagundua ile flow meter inayoleta mafuta kutoka nje ya nchi. Ile flow meter, zile meli za mafuta zinaletwa, sasa zinapaki pale, ile flow meter ya kuhesabu huyu aliyeleta mafuta ameleta kiasi gani ili achajiwe ushuru kiasi gani, flow meter haifanyi kazi. Ina maana mafuta yote miaka 5 yanaingia nchini, yanaingia bila kulipiwa ushuru kwa miaka 5. Nikasema huyu bwana ameingia, amegundua ndani ya siku 60 amegundua haya. Aliyekuwa kwenye nafasi hiyo ndani ya miaka 10 alikuwa hajaona? Jibu nikasema alikuwa kimya. Nikasema kimya ina tafasiri yake. Tafasiri ya kwanza, I'm comfortable. Tafasiri ya pili, nimekuruhusu. Tafasiri ya tatu, usiguse hapo, ni mali yangu. Unaona? Alafu ndani ya siku hizo hizo akaona makonteina. Makonteina zaidi ya 2000 na ushehe yametoroka bila kulipa ushuru, na makonteina yale yalishaletwa hata kabla yeye hajawa rais. Inawezekanaje makonteina 2000 yalete na yapenye? Usalama wa taifa wapo, polisi wapo na wasijue? Jibu ni kwamba polisi walikuwepo na walikuwa wanajua, usalama wa taifa walikuwepo na walikuwa wanajua, lakini hawawezi wakayakamata kwa sababu ni ya yule mzee. Ni ya yule mzee. Hiyo ndio tafasiri yake. Hebu jiulize, rais amesema amekamata wafanyakazi hewa. Wafanyakazi hewa maelfu. Yule mwingine aliyetoka alikuwa hawaoni. Na kuuliza, alikuwa hawaoni? Alikuwa hawaoni? Unanisikia vizuri? Sasa kwa nini nimesema hayo? Sikiliza vizuri. Nimesikia sasa kwamba Chama cha Mapinduzi kwa utaratibu wao mwezi huu wa 6 ndio wanatakiwa wamkabidhi Magufuli uwenyekiti wa chama chao, ili awe na kofia mbili, awe mwenyekiti na awe rais. Lakini nimepata taarifa zangu za kiufufuo. Sikiliza vizuri. Sikiliza vizuri. Nimepata taarifa zangu za kiufufuo kwamba wale waliokuwa wanaleta makonteina bila kulipa ushuru, wale waliokuwa wameharibu flow meter, wale waliokuwa wametengeneza wafanyakazi hewa, wale waliokuwa wameharibu nchi, wakisimamiwa na yule babu yao, wanapita nchi nzima sasa hivi wanapiga kampeni wakisema, bwana, tulete hoja kwamba hakuna haja ya Rais Magufuli kuwa mwenyekiti wa chama, tusimpe mwenyekiti wa nini wa chama. Kwa nini? Moyo wangu wote unasema Tanzania mpya inakuja. Awe Magufuli hatukumwombea au tulimwombea, inakuja, kwa sababu anayeleta ni Mungu kupitia watu. Lakini kwa Mungu mzoga unatoa asali. Mimi nasema mimi wazi, hata wakati wa uchaguzi mimi nilikuwa simpendi Magufuli. Wale watambaaji sikieni, nilikuwa simpendi.
Magufuli yeye kama Magufuli binafsi mimi sikuwa na tabu naye. Lakini kuwa na tabu na hiyo kitu inaitwa CCM. Wala sikutegemea kwamba atakuwa rais. Na nilikuwa nasema Mungu aje mtu mpya asiyetoka CCM. Ndio maana ukuniona mimi mahala popote nimesema hiyo kitu nzuri. Mimi nasemaga kweli. Naona watu wanaanza kukodoa macho. Kodoa vizuri. Mimi sikuwa naipenda CCM. Yaani nasema mimi, siwasemei nyie, mimi nilikuwa napenda yani iondoke kabisa. Kwa nini? Kwa nini nilikuwa napenda hivyo? Ya sababu zenyewe alizozisema Magufuli alipoingia madarakani. Kwa taarifa yako, tulikuwa tunamjua yeye mchapakazi, lakini hata kama akiwa rais, hili dudu hili. Akasema rafiki yangu Mheshimiwa Mbowe kwamba hata malaika mtakatifu akishuka ndani ya jitu hili anakuwa ibilisi. Malaika Gabrieli ukimshusha pale baada ya sasa jini. Tanisamee watu mnaopenda hiyo kitu. Lakini mimi ni mtumishi wa Bwana. Huwa nasema ili watu wapone. Na hata watu wenyewe tulikuwa tunatamani jamani jamani ikitini, kwa sababu anatutumbua tumbua sana. Ametumbua NIDA, ametumbua huku, ametumbua huku, tusimpe wenyekiti wa chama. Sasa sikiliza mimi nikwambie. Sikiliza niseme. Hebu kama nataka niseme sema amen. Sikiliza niseme. Sisi hatukumtaka Magufuli, lakini Magufuli kaja, tumekubali. Nyie wale wa CCM Magufuli wenu leo ameanza kufanya kazi, mnasema mnyime wenyekiti wa chama ili muendelee na uharibifu. Nasema hivi, Magufuli nisikilize mimi na watu wako. Kama watabadilisha wakunyime wenyekiti wa chama, na wewe waambie hivi, ninabadilisha sheria kuanzia leo, rais aliyekuwa madarakani atashtakiwa kwa makosa aliyoyafanya akiwa madarakani. Narudia tena. Narudia tena. Narudia tena, namwambia Rais Magufuli kwamba kwa sababu wewe Rais Magufuli umetokea ndani ya chama hicho hicho, unafanya mema ambayo hata sisi ambao hatukukupenda tumekupenda, hata ambao hatukuchagua tumekuchagua, lakini hao watu wa familia yako wao sasa wanataka wafanye hila wasikupe wenyekiti. Nakwambia hivi, kama wakifanya hila